Wa chaneli yako pendwa ya Official Eladi Tech. Official Eladi Tech inahusika na masuala ya graphic na settings za YouTube. Leo tutakuja kujihusisha na masuala ya graphic ambako tutatumia application ambayo inaitwa Pixellab. Application ambayo inaitwa Pixellab inapatikana kwenye Google Play Store, ama angalia kwenye description ya video hii nimekuwekea link hapo, unaweza ukadownload na ukafanya kama haya anayofanya hapa. Leo tutakuja kutengeneza logo ya EATV, yani East Africa Television, kitu kama hicho. Moja kwa moja tutaingia kwenye application yetu ya Pixellab. Baada ya kuwa umeidownload, utaikuta iko namna hii. Una delete mkono wa kushoto, juu kuna alama ya kudelete, una delete, unasema okay. Baada ya hapo, naingia kuedit text yangu, ambayo text yangu na edit 5, piga, oh sorry, napiga okay. Baada hapo naingia kwenye size, nasema 577, piga okay. Na kwenda kwenye fonti, nataka hii tano yangu iwe yenye fonti ya namna hii, napiga okay. Baada ya hapo naingia kwenye relative position, nasema ikae kati. Baada ya kuiweka katikati, napiga okay. Baada ya kupiga okay, nakwenda kwenye layer na ilock. Baada ya kuilock, naingia ku edit shape, ambayo shape yangu nalinganisha ili mradi viwe sawa. Baada narudishia tena opacity, napiga okay. Unasema font back. Baada ya kusema font back, naenda kwenye layer na lock na unlock hii tano na itouch. Baada ya kuitouch, naenda kwenye rotate, napeleka mpaka tano, nane, sorry, mpaka tisa, sorry, mpaka nane, napiga okay. Naenda kwenye position, nasema iteremke chini. Baada hapo nasema iende mkono wa kulia. Baada ya kusema iende mkono wa kulia, napiga okay. Naenda kwenye layer yangu na lock hii tano tano na ilock na unlock hii shape yangu na itouch. Baada ya kuitouch, kwenda kuicrop, sorry, naenda kwenye relative position, nasema ikae kati, Piga okay. Naingia kwenye position, nasema iteremke chini. Piga okay. Naenda kwenye quick crop tena, bado haijakaa vizuri. Piga okay. Naongeza crop tena. Piga okay. Basi naingia kwenye relative position, nasema ikae kati vizuri, napiga okay. Naingia kwenye position na tunaiteremsha hapa kwenye position, piga okay. Naenda kwenye kucrop tena, piga okay, piga okay. Naingia kwenye position, nateremsha moja kwa moja. Tunaingia kwenye kuedit text, ambayo text inasema EATV, piga okay. Baada hapo naingia kwenye font. Font yangu naiweka ni ile ile, piga okay. Baada ya kuiweka hapo naipunguzia size, naingia kwenye position, nasema iteremke chini, piga okay. Naenda kwenye color, nataka iwe nyeusi, piga okay. Naenda kwenye background, nataka iwe nyeupe. Nafikiri unaona logo yetu ilivyokaa hapo, imekaa kiuzuri zaidi. Tunaenda kwenye layer huku, tunaviunganisha vyote viwili, vyote vitatu. Nafikiri unaona. Tunaingia kwenye relative position, tunasema ikae kati, piga okay. Tunaingia kwenye input kuedit logo yetu hii ya official Eladi Tech ambayo iko kwenye faili ya Pixellab. Tunaicrop kidogo, piga okay. Tunaenda kwenye size, tunapunguza, tunaongeza mpaka 10, piga okay. Tunaingia kwenye relative position, tunasema iende mkono wa kulia, piga okay. Tunaingia kwenye position hapa, tunasema iende mara mbili mkono wa kushoto, moja, mbili, iteremke chini mara mbili, moja, mbili, moja tena mkono wa kushoto. Nafikiri umeona ilivyokaa, tupiga okay. Baada hapo tuna edit text ambazo zinasema official Eladi Tech presents, napiga okay. Baada ya hapo tunakuja tunapunguzia size.
Kwenye line up tunawasha, piga okay, piga okay. Tunaenda kwenye color tunasema iwe ya blue bahari na piga okay. Tunaenda kwenye style tunasema iwe kubwa, piga okay. Tunaenda kwenye size tunapunguza mpaka 50, mpaka 40, sorry, mpaka 40, piga okay. Tunaingia kwenye relative position tunasema ikae kati, piga okay. Tunaingia kwenye position tunasema ende juu
Aya, tulia.
mpaka hapo, napiga okay na piga okay. Baada ya hapo fikiri umeona ilivyokaa. Tunaenda kwenye input kuedit, tuende tuchukue screenshot ambayo tulipiga screenshot ya logo. Naenda kuichukua screenshot ambayo tuliipiga, tulinganishe na hichi tulichokifanya. Piga okay.
Mbona wakati simu? Mbona wakati simu? Mbona wakati simu? Na? Nakuja. Uko wapi? Sasa wananiulizaje eti nishafika wakati ningekuwa nishafika hapo si ungeniona. Ningekuwa nishafika si ungeniona.
Nafikiri unaona logo yetu ilivyokaa hapo kiuzuri. Asante kwa wewe ambaye umeangalia video hii mwanzo mpaka mwisho, na endelea kukaa nasi kwenye channel yako pendwa ya Official Eladi Tech. Asante kwa wewe ambaye umesha subscribe, na kama ni mara yako ya kwanza tunaomba usisahau kusubscribe, kucomment, kulike, kushare na watu wengine ili wapate kuona haya tunayofanya hapa kwenye channel yako pendwa ya Official Eladi Tech. Asante na endelea kukaa nasi.